Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Wacha niwaombe msamaha kwa sababu tangia asubuhi hatujaweza kupashana, kwa sababu nilikuwa ninasafiri kutoka Kisumu kuja mahala ambapo tunaishi, mahala ambapo studio zetu ziko. Tulikuwa tumeenda Kisumu kwa zaidi ya wiki 3 ili kuweza kumjengea Mama Monica nyumba. I think niliweza kuwaeleza nyinyi nyote ndio mliweza kunichangia nikaweza kumjengea. Jinsi ambavyo mnaona hiyo ndio nyumba. Nitawaekea kanda hii mwishoni mwa video hii muweze kumsikiliza jinsi ambavyo anatoa shukrani kwenu. Karibu ili niweze kuwapasha. Maaskofu hapa nchini wameweza kujitokeza wakiandamana wakilalamikia hatua ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto kuweza kuongezea injili taxes. Yaani Bwana Ruto ameweza kuwanyanyasa Wakenya, ameingilia mpaka masuala ya injili. Ameamua kuongeza tax kwa masuala ya injili, kitu ambacho kimeweza kuwafanya mapastors, maaskofu, bishops kuweza kuandamana wakikashifu serikali ya Mheshimiwa Ruto. Wacha mtazamaji wangu ni kurejeshe nyuma kidogo, ni kuchoree taswira. Mnamo mwaka 2021-22, kipindi cha kampeni, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alijaribu kuchora taswira kwa Wakenya pamoja na maaskofu hapa nchini na mapastors, akiwaambia kwamba huyu mtu ambaye mnasema kwamba ni candidate wenu ni ameweza kuvalia ngozi ya kondoo. Huyu mtu ambaye mnasema eti kwamba ameokoka, huyo ndio candidate wenu ambaye mna support, atakuja kuwageuka. Hawa mapastors, hawa bishops wakasema kwamba Ruto hafuti sigara, Ruto hanywi pombe, Ruto ni mcha Mungu, Ruto ni deputy Jesus. Kwa hivyo tutampigia kampeni aingie kule State House, akuje kuleta maneno, akuje kueneza injili ya Bwana mbele. Uhuru akawaacha. Uhuru akajaribu kuwaelezea Wakenya. Lakini wacha nikuambie, baada ya uchaguzi kuweza kukamilika na William Ruto akatangazwa kwamba yeye ndiye aliweza kuibuka mshindi, shangwe nderemo ziliweza kufanyika hapa nchini, huku pastors na bishops, maaskofu wakiwa wanapiga mbeja wakisema kwamba candidate wao ameweza kupita. Hata niliweza kupatana na wengine wakisema kwamba sasa William Ruto amekuwa president, watakuwa wanahubiri injili bila ya kuweza kutozwa tax, bila ya kuweza kutozwa pesa za kuandaa crusades. Unajua William Ruto baada ya miaka miwili ameweza kuwafanyia nini? Bwana Ruto ameweza kwenda up to an extent kuweza kutoza injili taxes. Kipindi cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, tuko na wale missionaries ambao walikuwa wanatoka rubaa za kimataifa wanakuja kuhubiri hapa nchini, walikuwa wanatozwa pesa kidogo kama permit. Bwana Ruto ameweza kuongeza 10 times of what Uhuru Kenyatta was taking from pastors. Mambo yamechemka. Huyu ndio yule ambaye walikuwa wanasema kwamba ni candidate wao. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Wacha nikupee habari ambazo zimeweza kutoka kwa serikali. Rais William Ruto na utawala wake wa Kenya Kwanza wameweza kuwaacha mamishonari wakiwa wameduaa, wakiwa kwenye njia panda baada ya kuweza kuwaletea tax. Kipindi cha Uhuru, wacha nikushtue, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, missionaries alikuwa anawatoza 15,000 for you to get a permit to spread the gospel of God here in Kenya. But President Ruto has increased that tax for up to 10 times of what Uhuru Kenyatta was taking from the missionaries. Wacha nikuchoree taswira kitu ambacho kinafanya maaskofu hawa kuweza kuandamana. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba Catholic bishops protest government's revision of work permit charges for missionaries from cash 15,000 to cash 150,000. The Kenya Conference of Catholic Bishops, KCCB, on Thursday expressed its displeasure with the government's decision to increase the permit charges for missionaries. According to the bishops, the government has alleged hiked the taxes from the initial cash 15,000 to whopping cash 150,000. The bishops termed the move as an unethical and that the decision should lack a gratitude by the government. Hey. Hawa pastors ndio walikuwa wanasema kwamba walikuwa na candidate wao, yule ambaye hafuti sigara, yule ambaye hakunywi pombe, yule ambaye ni Deputy Jesus. Sasa hivi Deputy Jesus wao ndiye ameamua kwamba ataweza kuua injili katika taifa la Kenya. Waliweza kumkataa Raila Odinga wakiwa wanasema kwamba Raila Odinga ni mganga, sijui Raila Odinga ataenda kusinzia kazini. Wakasema kwamba Ruto ni mchapa kazi, wacha wampigie kampeni kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye anatoa sadaka nyingi kanisani. Miaka miwili baadaye ni nini ambacho wameweza kukifanya? Serikali yake imeweza kukifanya nini? Ameweza kuongeza pesa za missionaries kuja kufanya kazi yao hapa nchini. Sio hayo peke yake. Jinsi ambavyo tunaongea, bishops and the Catholic Church wanaomba serikali iweze kuwapea pesa zao ambazo ni shilingi bilioni 2 ambazo mahospitali ambayo yameweza kushirikiana na Catholic wameweza kutumia kuweza kuwaponya wagonjwa katika taifa la Kenya. I think you understand very well that the Catholic iko na mahospitali yao hapa nchini. Kipindi ambapo wako na mahospitali, Wakenya mbalimbali wamekuwa wakienda kutibiwa pale. Lakini of course wanaenda pale wanatoa kadi ya NHIF wanatibiwa. Serikali haijaweza kuwapea pesa zao ambazo wagonjwa walienda pale wakatibiwa, pesa ambazo zimeweza kuaccumulate up to 2 billion. Sikiliza hapo hivyo. The Kenya Conference of Catholic Bishops, KCCB, has pressed the government to immediate action to settle outstanding debts amounting to more than 2 billion. The debts have accumulated from the services provided by the Catholic hospitals to patients under the National Health Insurance Fund, NHIF, which is set to be replaced by the Social Health Insurance Fund. Bishops have highlighted a long-standing issue, noting we have on various occasions raised to the government by the unjust fact that the faith-based hospitals are owed huge amounts by the NHIF. So, hawa mapastors, maaskofu wanalia serikali haijaweza kuwapea pesa zao zenye waliweza kutumia kuwatibu wagonjwa. Vilevile wanalia kwamba serikali imeweza kuongezea tax kwa wale missionaries ambao wanaingia hapa nchini kuja kuhubiri Injili. Hawa maaskofu wameweza kutueleza vizuri kwamba kipindi cha Uhuru Kenyatta walikuwa wanatozwa 15,000 kuweza kupata permit, lakini kipindi cha William Ruto wanatozwa 150,000 kuweza kupata permit. Tunaelekea wapi? Deputy Jesus mwenye alikuwa anapigiwa kampeni ndiye ameweza kuamua Atoze mpaka Injili tax ambayo iko juu. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Ungeambia nini hawa maaskofu? Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo tena nimeweza kurejea upande wa Kisumu Canal. Kuna yule mama Monica ambaye tuliweza kuitisha usaidizi muweze kumsaidia, na kwa kweli hapa nyuma ukiweza kuona, mnaona yale matunda ambayo mliweza kuyatoa. Kuna wale ambao waliweza kuchangia, tumeweza kumjengea ndio hii nyumba. Hata wewe siku ya leo ukijaribu kumuona unaona kwamba yuko na furaha. Ningependa kuweza kumpea muda ama dakika chache hivi aweze kuzungumza, angalau naye pia aweze kuwashukuru kwa ile kazi nzuri ambayo mliweza kuifanya. Mama Monica, karibu.
Asante sana Mr. Eagle 8.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Monica vile mliambiwa hapo nyuma. Leo naye nashukuru tena sana. Naweza ongea kwa nyumba, nikiingia naona nimeingia kwa boma. Asanteni sana wenye walinisaidia, tena wenye walitoa ama wenye walikuwa na hamu ya kutoa na hawakufikisha.
Kabisa.
Nimeshukuru tena sana.
Kabisa.
Nimeshukuru sahi hata na watoto wangu, nimefurahi tena sana. Mzidi kubarikiwa kila mtu mahali popote mpo. Asanteni sana.
Sawa sawa. So nikijaribu kukuuliza swali moja. Ulisema kwamba kuna watoto wane. Kipindi ambapo sasa hivi wameweza kufunga shule, wamerudi nyumbani. Na unajua wengine walikuwa kwenye shule ya bweni, yani boarding school. Sasa hivi unajua wameweza kurudi na wamepata nyumba ngeni. What are their reactions? Wao wanasemaje?
Ya kwanza waliniuliza, mama, umetoa pesa wapi? Niliwakalisha chini nikawaeleza. Juu hawakutarajia kitu kama hii kwa hii dakika ama muda wamekuwa shule. Sasa ilibidi niwaeleze tena, wako na furaha tena sana. Hawakutarajia kuwa na roho nzuri saa hii. Walikuwa tu na huzuni huzuni zile za mama, ikinyesha wananiuliza mama, uko aje huko nyumbani? Saa hii naye at least hata wakirudi wamesema wanajua wameniacha kwa nyumba.
Asante. Asante tena zaidi wapenzi watazamaji, kwa sababu kando na yale ambayo huwa tunapashana kila siku, sasa hivi mnaweza mkaona kwamba mmeweza kubadilisha community na mmeweza kuleta furaha kwa Mama Monica. Hapa hivi niko na pasta, naye ameweza kushuhudia yale ambayo yaliweza kutendeka, naye akahisi kwamba aje awaambie neno moja peke yake. Karibu pasta, na wewe uweze kuzungumza na watazamaji wa Kenyan Media.
Asante sana, asante sana mwenzangu. Ama kwa hakika nashukuru kabisa, maanake nimekuja nikashuhudia, nikaona vile mambo iko, imekuwa ni sawa kabisa. Jina langu ni Bishop Moses Akunya Koracheng. Ni kweli kabisa dada wetu Monica amejengewa nyumba nzuri. Natoa shukrani kwa wale wote ambao wametoa hela zao ili kwamba hii nyumba ikamilike. Mungu azidi kuwaongezea, na najua hata yale yote imebakia itamalizika vizuri katika jina la Yesu. Mungu awe nanyi daima. Shukrani.
Ninahisi kwamba mumeweza kupata ujumbe angalau sasa hivi nasi tumeweza kumaliza hii projekti, tunaweza tukatoka hapa upande wa Kisumu nasi tuweze kurejea mahala ambapo tunaishi. Shukrani tena zaidi kwa wale wote ambao waliweza kuchangia. Shukrani tena zaidi kwake Dr. T ambaye aliweza kutupea shelter. Aliweza kutupea hifadhi kwa zaidi ya wiki 3 ambayo tumeweza kukua hapa upande wa Kisumu, na tumeweza kuhakikisha kwamba nyumba hii imeweza kukamilika. Mwenyezi Mungu awabariki.